The Return of Chilla, hii ni EP maalum kabisa ambayo Harmonize ameshirikiana na Q Chillah kwa lengo tu la kumrejesha Q Chief ama Q Chillah kwenye game. Unafahamu Q Chillah alikuwa amepotea kwa muda na tushazungumza sana, hilo ni swala ambalo liko wazi kabisa. Sasa Harmonize ameamua kutoa support ama kujigusa pale anapoweza kuhakikisha pengine anamrudisha kaka yake na miongoni mwa wakongwe kwenye industry hii Q Chief. Sasa zishatoka video mbili by the way, ambayo moja imetoka Jumanne hii ya wiki hii asubuhi na nyingine ikatoka mchana na nyingine vile vile wanasema itatoka Jumanne ya wiki hii tena usiku, au sio?
Saa 4 au sio?
Saa 4 usiku. Tushazitazama video zote mbili. Video ya kwanza ni My Boo Remix, lakini na kuna video nyingine vile vile. Lakini video ambayo pengine imegusa hisia za watu wengi na pengine naweza kusema vitu vingi sana vimeonekana ni video ya My Boo, kwa sababu kwenye video ya My Boo ameonekana mama mkwe wa Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe, Q Chillah pamoja na Sarah.
Yeah.
Umeona kitu ambacho kimekuwa kama surprise kumuona mama mkwe. Sijawa surprised kumuona Sarah kwa sababu Sarah tushamuona kwenye video nyingine.
Mara nyingi.
Yeah, ila ameni surprise sana kumuona amemtumia mama mkwe na amemtumia kipindi kile nadhani alivyokuja ambako akaenda mbugani, unajua zile wameenda huko wakatumia pengine time hiyo kuweza kufanya video hii.
Ya, ni kweli na hakuna ambaye alitegemea pengine atamuona mamake Sarah mle ndani. Mimi mwenyewe pia sikuwaza, yani hilo wazo sikuwa nalo kabisa, pengine kama Harmonize anaweza akamshawishi pengine mamake mkwe akatokea katika hii ngoma. So nadhani imeongeza kama chachu fulani vya utamu katika hii ngoma na wengi wamependa kumuona mamake Sarah. Lakini kikubwa pia nimependa ambacho pengine Harmonize amekifanya kwenye ngoma hii. Unajua ameamua kutumia hii remix ya My Boo. Ni moja ya ngoma ambayo ilikufanya poa sana nyuma na ilipendwa. So nadhani kutumia ngoma hii pengine itasaidia kuiboost hii ngoma vizuri, na hata ufundi wa video nadhani anasikana ametisha sana mle ndani, kwa sababu ukizungumzia moja ya watu ambao ni mafundi wa kuandika story au script za video, anasikana ni miongoni mwa watu ambao katika nafasi hiyo wako vizuri sana. Na kweli ukiangalia hichi kichupa mzee, yani tuseme story yake nzima inaeleweka na inakuvuta kuendelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho. So niwapongeze timu nzima yote ambao wamekamilisha hii kukamilika.
Mimi binafsi nimependa kilichoonekana kwenye video kwa sababu ukiangalia script the way imeandikwa vizuri kabisa na watu ambao wameperform kwenye hii video ni kwa ubunifu fulani hivi mkubwa sana. Angalia Harmonize anaigiza kama Bushman, unajua zile mtu fulani ambaye anakaa kijijini na nini, lakini inatokea mara Sarah yupo katika safari zake anapata ajali and then Harmonize anamsaidia.
Mtu wa porini, mtu pori unaitwa. Mtu pori.
Mwisho wa siku mama mkwe Sarah baada ya kusaidiwa na Harmonize ananogewa na maisha ya kule bush na nini, umeona.
Maisha ya kijiji.
Kwa hiyo mama mkwe anakuja, mama yake Sarah sasa anakuja kumfuata Sarah baada ya kuona imekuwaje, wewe mtu amepotea tunamtafuta eleweki, lakini kumbe kazamia kwa huko kwa Harmonize ambako alisaidiwa. Na ukiangalia hii nyimbo Harmonize amejaribu kueleza kile kitu ambacho pengine kiwa kinazungumzwa nje. Utakumbuka Sarah alishakuwa na skendo ya kutembea na Masai, nadhani ni Mkenya. Kuna kipindi fulani ilivuma sana Instagram, wakasema kwamba kabla ya kuwa Harmonize alishakuwa kuwa na Masai na nini, unajua zile, na akaanza kusema pengine Sarah anapenda kidogo wanaume mashupavu, majabali, unajua zile, majemedari, au sio bwana?
Yeah. Na Masai. Kwa Masai kwa shupavu.
Inawezekana si ndio watu wana address ama wana describe Masai kama ni watu fulani ambao makonki, unajua zile.
Kivipi yani?
Sasa hapo utakuwa umeelewa ninachokizungumza, au sio?
Yeah, watu hatari.
Watu hatari. Sasa wakazungumza mengi sana, lakini likaja kuzuka lingine la Mwarabu, unajua zile, na mpaka Diamond mwenyewe akaweza kuimba kwenye wimbo wa Inama kuhusiana na Mwarabu. Diamond kama alitania, sijui kama alimaanisha alichokisema kwamba Mwarabu sababu ya kuondoka WCB ni kwa sababu tu alipita na Sarah wa Harmonize. So Harmonize amechukua hizo stories zote mbili akasema, lakini bado kutokana na haya yote mimi bado nakufanyaje, nakupenda, umeona eh?
Ya, ni kweli na kuunga mkono kabisa kwa asilimia zote. Harmonize humo ndani ameimba kila kitu kuhusu mahusiano yake, japo pia ni ujumbe ambao kila mtu utamgusa mtaani kwenye mahusiano, lakini kwa Harmonize tuseme kwa asilimia kubwa amemzungumza Sarah mule ndani, na pengine nadhani kumtumia Sarah kama video vixen pengine imechochea pia mama mkwe kuwa radhi kushiriki, unajua, kwa sababu pengine aliambiwa wazo la nyimbo ni nini, linahusu nini, akamwambia labda linahusu mapenzi na mtamzungumza Sarah, lakini pia mwanao anaweza akatokea kama video vixen. So hii ni rahisi pia pengine kwa mama mkwe kuona ni rahisi yeye kushiriki. Ukiangalia alivyovaa husika Pale kwenye gari anashuka na wale walinzi, umeona miwani ile, anamfuata Sarah, amekasirika kweli, amevaa usike pasavyo kama mama ambaye amechukizwa na mwanaye kupotea kwa muda mrefu na kwenda kuishi huko kwa Bushmeni, mtu wa kijijini, mtu pori.
Sawa, by the way ukipita hata kwenye akaunti ya Instagram ya mamake Sarah unaweza kaona, kwa sababu naye anatumia Instagram.
Yeah.
Yani katika picha nyingi ambazo anaposti kuna picha za yeye na Harmonize, Harmonize na Sarah, Harmonize na Sarah. So inaonekana ni mama ambaye pengine yuko proud na kapo hii na pengine anajivunia mwanaye kuwa na Harmonize, na ndio maana anatoa support yake 100%.
Kweli. Sana.
Imagine mtu kutoka Italia asafiri kuja Tanzania kuja kushoot video, just two video, unaelewa tena video ya mkwewe.
Yeah.
Unajua wanasemaga kwamba mkwe, I mean ukiwewe ukishaoa yule mama mkwe kidogo unakuwa unamheshimu sana. Ni ngumu sana kuweza kumtoa eti atoke Italia aje kufanya video ya mkwe wake. Imagine. So unaweza kaona pengine jinsi gani mama huyu anamappreciate Harmonize na vile vile anapenda mahusiano ya Harmonize na mwanae, na ndio maana ameweza kujitolea hivyo. So kiufupi Harmonize anamudu sana mama mkwe.
Hai, familia ameikamata kwa kweli.
Yeah.
Yaani si hapo hakuna ubishi yani. Yaani hapa amemkamata Sarah mpaka mama, na nadhani kama kweli ameweza kumhendo mama na Sarah, nani mwingine ambaye anaweza kumpinga? Hakuna. Kwa hiyo unaona kabisa ni wazi familia hii ameimudu na support ambayo anaopewa Harmonize si ya kitoto. Jamaa tuseme kwa sasa hivi ni wakati wake. Mwenyezi Mungu Bwana kama ni milango amfungulia.
Time yake. Mwenyewe anaita Chila Day.
Time yake.
Hii wiki kwa hiyo itakuwa ni wiki ya Q-Chilla.
Ni kweli.
Unajua zile.
Ni kweli.
Amefanya kitu kizuri nimeona, kwa sababu angalia kutoa audio tatu na video zote kwa mara moja sio jambo dogo. Unajua unaweza kuelewa ni investment.
Hapo ni kali.
Zote video ni kali. Na imekuwa rahisi kwa sababu angalia video ile nyingine ameshoot ya Scan, lakini hii ya pili ameshoot ya Scan, I mean Kenny. So unaweza kushangaa hata ya tatu vile vile atakuwa ameshoot director Kenny. So ana tayari ana studio, ana director.
Director.
Hii inamrahisishia yeye hata kufanya kazi zake. Akiamua leo anafanya audio, kesho video, ni rahisi kwa sababu tayari ana Kenny and then ana studio tayari ambayo inaweza kutengeneza audio.
Yeah, watu walisema pengine wengine walihisi labda itakuwa ngumu kwa Chila kwa nafasi hii kutoka, lakini nimeangalia mwanangu hizi video mbili, naona kabisa uwezekano wa Chila kuwa kama yule wa zamani ni mkubwa mno. Yaani mno, kwa sababu ukiangalia hivi ngoma ya Nionyeshe ngoma fulani ambayo kiukweli yani imekamilika yani kwa kila kitu. Umeona kuanzia mashairi ya mule ndani, ukizungumzia mdundo ambao umetumika mule, ukiangalia kichupa, yani video ni Kenny, na nimependa kwa sababu ubunifu pia ambao Kenny ameufanya ni kama vile kulitokea ajali. Umeona kama ajali fulani hivi, unamuona Kiuchila hapa usoni kama vile ana jeraha, kama ana damu hivi sehemu yake ya uso, kwenye paji la uso, alafu pembeni kuna kama gari inatoa moshi, yani kama vile kutokea ajali fulani hivi, anaimba nionyeshe na vitu kama hivyo. So nadhani hii itakuwa ni wakati mzuri sasa kwa ndugu yetu, kaka yetu Savimbi. Savimbi baby.
Sawa, huu ni wakati wa Chila. Sasa nataka tuconclude kitu kimoja kwamba je, tuamini kwamba ni kweli Sarah alitembea na Mwarabu? Kwa sababu kama Diamond akasema, Harmonize mwenyewe akasema kwenye wimbo wake na akasema mbali na hayo yote nimekubali, unajua zile kuendelea na Sarah. So tuamini kwamba Sarah alitembea na Mwarabu au tuamini nini?
Kwa sababu Mondi alizungumza, lakini pia Harmonize alizungumza. Sasa tuseme tuamini moja kwa moja inakuwa ngumu kwa sababu gani? Unajua mara nyingi hawa kina NWCB wana tabia moja. Ikitokea labda imetokea labda kitu fulani kumhusu mtu fulani alafu kikawa kikubwa, wanaitumia kama kutembelea.
Wanatumia kama kutembelea.
So inaweza kawa usikute Mondi aliamua kutumia kwenye Inama kuisukuma nyimbo, lakini pia Somali alizungumza sana. Baada ya kuimba ikazungumzwa kweli kweli pia. So usikute Harmonize pia akaamua kupita huku kuitumia pia yeye kuiboost umeona nyimbo. So inaweza ikawa ni kweli, lakini pia inaweza ikawa wao wanaitumia hii kama kibiashara zaidi kwa sukuma, kwa sababu mziki bila kuzungumzwa sana haina maana. So nikisema tuamini moja kwa moja nitakuwa nakosea, lakini pia hebu tuipe 50 kwa 50 hivi. Au unaonaje mwanangu?
Anyways, hata wewe mwana Essence vile vile una nafasi yako kwa kile ambacho alikizungumza Diamond na hiki ambacho amekizungumza Harmonize kwenye wimbo huu. Vyote hivi ni kumhusu Sarah kutoka na Mwarabu. Una mtazamo gani? Unaamini pengine ama unaungana na wao ambao wanaamini pengine ni kweli Sarah alishatembelewa na Mwarabu na vitu vingine kama hivyo? Nadhani unaweza kuwa na chochote cha kusema. Lakini big up sana kwa Harmonize kwa sababu kafanya kazi kubwa, kazi zote Kali, audio na video kama tulivyozungumza, uwekezaji mkubwa sana umefanyika na ni jambo la heri wanasema. Kumrudisha Q Chief haikuwa kitu kidogo, unaelewa zile, na tunaamini pengine huu ndio utakuwa mwanzo mpya ama safari mpya ya Q Chillah, kwa sababu unafahamu ana familia, akamtambulisha mtoto kwenye press ambayo alifanya kwenye Jumanne ya wiki hii, Jumatatu ya wiki hii, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari alimtambulisha mwanae. So unaweza kuona ni jinsi gani pengine muziki sio tu kwamba ni kama kipaji, lakini ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ina maana kama akisapotiwa basi ndo maisha yake yanavyozidi kuwa bora na kuendelea, au sio?
Yeah, ni kweli, na mimi nimalizie kusema Harmonize.